Ebeneza TV.
Haleluya, Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Mimi naitwa Irene Meshaki Absalom. Leo nimetembelea Coco Beach, nimeongozana na Ebeneza na nimekuja kuongelea mada inayohusu mahusiano. Hii ni mada ambayo leo nimeamua kutafuta sehemu ya ufukwe kidogo niongelee mahusiano, ambako watu wanakuja kupumzikia, watu wanakuja kuondoa stress baada ya kupita kwenye misukosuko mingi, mtu anaamua ngoja nikarefresh. Leo na mimi nimekuja kurefresh kwa ajili ya kuja kuongelea mada nzito kabisa muhimu ambayo inahusu mahusiano. Na haya mahusiano nimekuja kueleza kwamba mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu mwenyewe. Ndio alianzisha upendo, akamtoa kwanza yeye mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee akamtoa ili aje ununue ulimwengu. Mimi na wewe mwenye dhambi alitununua kwa kumtoa mwanae. Ndiye alianzisha mahusiano ya kwanza kati ya Mungu na wanadamu kwa kumtoa Yesu. Akamtoa ili aanzishe mahusiano yaliyo bora kwa sisi tuliokuwa tumepotea dhambini, akaja akatununua. Alafu nikagundua mahusiano mengine ni pale ambapo alianzisha mahusiano na mwanadamu kumweka kwenye Edeni, ile Edeni akamweka Adamu, na akaona Adamu kuwa peke yake, akaamua kumfanyia msaidizi. Ile Mwanzo 2:18, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akamtoa kwenye ubavu mwanamke aliyeitwa Hawa. Lakini sasa mambo yakaendelea. Sasa hayo ndo tulikuwa tunayoongelea leo, maana sasa yeye ndo alisema huyu ni mwanamke katika nyama zangu, huyu ataitwa Hawa. Alipokuja akamwacha distance, akamwacha ule mwanamke awe peke yake, azurure peke yake, afanye anachotaka. Nyoka akaingia akamwambia, ati mmeambiwa msile haya matunda? Mwanamke akatoa siri, matunda yote tumeambiwa tu yale, lakini yale ya katikati. Mwanamke ndo alimsaidia nyoka kumpa ufahamu kwamba kumbe amekatazwa, lakini kwa sababu Adamu alimwacha. Usimwache mke wako azurure mwenyewe akutane na marafiki wabaya. Sasa ndugu mtazamaji wa Ebeneza TV, ungana nami kwa masomo yanayoendelea kuhusiana na mahusiano, jinsi ya kupata mahusiano yaliyo bora, jinsi ya kupata mke bora, jinsi ya kupata mme bora, jinsi ya kuishi na familia bora, jinsi ya kuhendo familia yako, jinsi ya baba kukaa vizuri na mke wako, jinsi ya mama kulea watoto wako, jinsi ya binti ujiweke uthamani gani ili upate mwenza wako. Ungana nami hapa hapa, usitoke Ebeneza TV, utapata cha kwako. Maana vitu ni vingi, package ni nyingi. Chukua chako, ishi nacho, kitendee kazi na utaona mafanikio katika mahusiano yako. Mungu na akubariki. Tuungane.
Unaangalia Ebeneza TV.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amen. Niko hapa kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu ama mwinjilisti Irene Meshaki Absalom. Nimekuja na kipindi chetu pendwa ambacho kwa mwezi huu wote tutatembea nacho, kinachohusu mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho kina upana wa namna kubwa sana, ambayo hata tungeongea kwa mwaka mzima, hata miaka yote hatuwezi maliza. Hivyo tutaongea kwa vipande vipande kwa kadri ya Mungu atakavyotujalia, namna ambayo utaweza kuelewa na kufikisha ujumbe. Na zaidi sana napenda kujua mwanzilishi wa mahusiano ni nani. Hivyo kwa kipengele cha kwanza tutaenda kumzungumzia mwanzilishi wa mahusiano ambaye tukiangalia ni Mungu mwenyewe, ambaye alianza yeye mwenyewe kwa kumtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Hiyo ilikuwa ni mahusiano ya hali ya juu sana yanayoonyesha upendo mkubwa sana. Mungu alionyesha upendo mkubwa sana kumtoa mwanae wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Alipomtoa Yesu kuja hapa na akaanza na yeye swala hilo la mahusiano, akafanya tena mahusiano mengine kwa kumuumba mwanadamu katika ile Mwanzo 2 mstari wa 6. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi, na mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mungu akachipusha kwanza bustani. Katika mapendo yake akamwekea bustani ili huyo mtu aifanye iwe ni sehemu ya Eden ya kupumzikia. Ni namna gani Mungu alianzisha mahusiano, akamuumba mtu akamweka kwenye bustani ili aipande na kuilima na kuitunza. Mungu alivyokuwa na mapenzi mema akamuumba mtu akamweka kwenye bustani ili aitunze, kuipanda na kuilima, akampa Adamu. Adamu alivyoumbwa, Mungu akaona si vema awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Ile Mwanzo 2 mstari wa 18 inasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akamuumba, akamlaza Adamu usingizi mzito, akamtoa katika ubavu mwanamke anaitwa Hawa, akampitishia wanyama. Adamu akaanza kusema huyu ni twiga, huyu ni ng'ombe, huyu ni punda, huyu ni kuku, huyu ni fisi, huyu ni nyoka, na majina yote aliyowapa hivyo vitu yakawa ni sawa. Lakini alipopita Hawa akasema huyu ni nyama katika nyama zangu. Haleluya! Akaona huyu ndiye nyama katika nyama zangu. Lakini agizo kuu alipewa Adamu kwamba huu mti wa katikati usile matunda yake. Matunda yote waweza kula, lakini si mti huu wa katikati. Hiyo ndio ilikuwa agizo kubwa alilopewa na Mwenyezi Mungu, ili yeye ale kila kitu, atawale kila kitu, lakini si tunda la mti wa katikati. Alipopewa yule mwanamke, na alipewa jukumu la kumpenda. Haleluya! Mahusiano ni kupenda. Mahusiano ni kujitoa. Mahusiano ni kufanya zaidi ya uwezo wako kwa ajili ya yule ambaye unampenda. Haleluya! Na kama Mungu mwenyewe alitupenda akatoa kitu cha thamani, hivyo katika mahusiano, hata kama una hela, utatoa muda wako, utatoa mawazo, utatoa mchango wowote kwa ajili ya yule mnayempenda, na zaidi utamlinda. Adamu akamwacha Hawa akawa anazurura kwenye bustani peke yake. Ndipo ikaja sasa ile dhambi, akakutana na nyoka mwerevu, ikamwambia eti mmeambiwa. Unajua, unapomwacha mwanamke bila kumlinda, bila kumtunza, bila kuwa naye beneti, atakutana na wanawake wakorofi, atakutana na vitu vibaya, vitamwambia eti unajua mume wako hakupendi, eti hivi, unajua hivi na hivi na hivi, utakuta kabisa mtu amepotea. Haleluya. Hivyo jukumu la kwenye mahusiano ni kujitoa. Jukumu la mahusiano ni kumlinda uliye naye. Jukumu ya mahusiano ni kumpenda na kumtunza. Jukumu la mahusiano ni kuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya mwenzako, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu akatununua. Haleluya. Na kabla ya kuanza mahusiano yoyote, mimi nakushauri kijana, dada, baba, naomba uanze kumuomba mtu ambaye ndiye anajua ubavu wako, ndiye anajua mtu anayekufaa ni nani. Mahusiano yoyote yanayoanza, ugundue kwamba mwanzilishi ni Mungu. Ukienda kwa Mungu kumwambia Mungu naomba mtu wa kufanana na mimi, atakupa. Lakini ukienda na akili zako kwamba nataka mwanamke mwenye shepu, mwenye namba 8, mwenye miguu minene, mwenye macho kama ng'ombe aliyekuwa manene, mwenye macho madogo kama kichina, mwenye nini, utampa Mungu hizo CV. Baadaye ukienda mbele utagundua hivyo vyote havifai. Ndio ukirudi kumlilia Mungu utakuwa umechelewa. Kumbuka alivyopewa huyu mwanamke Adamu, alimtaja yeye kwamba hii ni nyama katika nyama zangu. Lakini kwenye Mwanzo 3:1-6 anasema si ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenidanganya. Kwa hilo swala Mungu akaona mtu kitaka mke, akakuwekea kwenye Mithali 31:10 kuendelea pale kwamba anatoka kwa Bwana. Hivyo kama mke anatoka kwa Bwana, ya kupasa uombe.
Pasa dada, kaka, uombe, kwa sababu kuna vigezo ambavyo tunaenda navyo saizi kama vijana. Tunaangalia vigezo vya nje, tunatuma CV kwa Mungu. Mimi nataka mwanamke aliyebinuka kiuno, mwenye macho makubwa, mwenye miguu ya bia, mwenye sura hivi. Lakini ukifika ndani utagundua kwamba hivyo vyote si vigezo halisi vinavyotaka kwenye mahusiano. Utagundua utataka mwanamke wa aina fulani, mwenye huruma, mwenye kuwa na malezi mema kwa watoto wako, mwenye kuwa malezi mema kwa mume, kwa jamii, mwenye kujiheshimu, mwenye tabia za namna ile na hili. Mungu ndiye aliyetuumbia mtu katika ubavu wetu. Kila mtu ana mtu wake ambaye yuko anamfaa wa kufanana naye, lakini tunaanza safari zetu kwa vigezo vyetu ambavyo tunaviona ndivyo vinafaa. Baadaye unagundua ndio tunaingia katika kizazi ambacho kina ukaidi. Mtu anaoa mwanamke anampiga, ana huruma naye, anamfanyia vitu vya kikatili. Mtu anakuwa na mwanaume yani kila saizi ndoa mtu analia anasema ndoa za sasa hivi hamna ndoa, kwa sababu alikosea msingi. Ukikosea msingi, ndoa yoyote ni msingi. Hata nyumba yoyote iliyo imara na nzuri ni msingi. Ukikosea msingi katika ndoa, sasa utakutana kuna ufa, nyumba haitadumu. Yaani ukikosea msingi wa kwanza, mjuu hata ungepaua bati la msauzi halitasaidia. Mjuu hata ungeweka mawe haitasaidia, kwa sababu msingi ulioanza nao ni mbovu, lazima jengo litashuka. Ndio maana utakuta ndoa nyingi sasa hivi zinayumba na zinapasuka, kwa sababu misingi ya hizo ndoa haikuanza na mwanzilishi wa ndoa. Ndoa yoyote lazima ianze na mwenye kuanzisha ndoa, ndio msingi imara, kwa sababu Mungu anamjua mtu wako, Mungu anajua utakayefanana naye, Mungu anajua yupo utazeka naye, nani atakufaa wapi kama nani. Lakini sisi tunajua wa kutufurahisha, tunawapenda kwa macho yetu, ambao kwenye vigezo vya Mungu hawapo. Mungu anajua ni mwanamke gani mwenye huruma atakayekufaa. Mungu anajua ni mwanamke gani mwenye huruma atakayekufaa. Hivyo mtu yoyote mwenye dini na usiye na dini, mahusiano yako yoyote anza na kumwomba Mungu, kwa sababu yeye ndo anajua kinachokufaa wewe ambacho ni kizuri. Mungu ndo aliyetuumba, Mungu ndo aliyetutoa kwenye bavu za watu, Mungu ndo anajua sisi ni wakina nani na watu wetu wako wapi. Kokote aliko Mungu atakuletea mtu wako sahihi, lakini pale utakapomshirikisha. Kama hautamshirikisha utakuwa kama Samsoni. Yeye aliamua kumpenda Delila, akaenda Gaza akachukua mwanamke ambaye ni Delila, akampenda kwa matamanio yake ya nje. Delila alikuwa ni mzuri, alimvutia, lakini yeye alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Hakumuuliza Mungu kwamba huyu ndiye. Yeye alienda kwa miemuko, kwa hisia na kwa upendo wake wa nje, kwa kumuona kitu kinavutia, lakini hakujua moyo wa Delila. Moyo wa Delila ulikuwa ni kwa ajili ya kumwangamiza Samsoni. Moyo wa Delila ulikuwa uko tayari apate fedha ili amuuze yule Samsoni apate fedha. Kuna wanawake kweli wanavutia, ni wazuri mno sana, lakini ndani ya mioyo yao anakuona wewe kama mume, anakuchukulia kama ni mtu wa kuanzisha familia. Kuna mtu ataweza kuja kwenye maisha yako kwa sababu anajua una kazi nzuri, una hela, una gari, una mwili anaomvutia, yuko pale kwa ajili ya biashara. Wewe unamchukua mwanamke wa biashara unamweka ndani, unamwacha mwanamke ambaye unamwona havutii, ana sura mbaya, yuko hivi na hivi, unamwona huyu hafai, lakini kumbe ndo wa future yako. Kwa wengi tunaangalia vigezo vya nje, hatuangalii Mungu aliyetuumba. Ubavu wetu wa kuishi kwenye maisha ni yapi? Ujue ndoa ni paradiso, na ukikosea ndoa ni jehanamu. Wengi wanajinyonga, wengi wanakimbia ndoa. Ndoa mtu anakaa mwezi mmoja anagundua vile vigezo alivyokuwa navyo vyote havifai. Maana alienda akiangalia, nataka mwanaume mwenye six pack, nataka mwenye gari, nataka mwenye ghorofa, nataka mwenye kuonekana. Muonekano wa kusaidia. Kuna mwingine yuko gym size anapiga six pack ili apate, anatafuta six pack ili atafute kuwateka wake za watu, ili apate warembo wengi. Na wewe uliingia kumtafuta huyo mtu, haukuangalia ni mtu wa future yako ama sio.
Unaangalia Ebeneza TV.
Haleluya! Kama nilivyokukwambia, ndoa sio gorofa. Unaweza ukalienda kwa ajili ya gorofa na gorofa likanadiwa na benki, lishapigwa mnada tena. Haya, unaendeleaje? Ndoa ni maisha ya kwanza ya chini, ya chini. Anza na mtu chini kabisa, anza na mtu mwanzo chini. Ndoa nyingi zilizodumu ni zile ndoa zilizoanza chini. Hata Mungu alivyokuwa anaumba watu, ana uwezo wa kufanya watu milioni 10 kwa dakika moja, lakini akaanza na watu wawili. Kuna watu hao unaona hao wa chini ambao leo unawadharau kwamba hawana kitu, hao ndo wana kitu ndani yao. Wale unaona wana kitu ndo wakuoe. Mwanangu, utaenda huko tukikuuliza hautakuwa na swali, ndo hao wanasema Hey, ndoa sio ndoa. Ndoa wanaanza kulani ndoa kwa sababu waliingia kwenye vitu. Anayelani kwamba ndoa si ndoa sasa hivi, ndoa hazina maana, bora kuishi msela. Alikosea mwanangu, ndoa ni paradiso kwa sababu alianzisha mwenyewe. Alianzisha watu waburudike, wapate furaha, ni sehemu ya kutulia, umetoka kazini umefurahi. Lakini pale utakapokuwa umeanza na mwasisi wetu, anza na Mungu. Na wengi wanaenda wanamdanganya hata Mungu. Mtu unakuta labda alikuwa anasali labda zebu yake, na ndoa inasema mtu anaenda anaolewa na mtu ana kibendi kabisa, ana mimba, anamdanganya pasta, anadanganya watu na anamdanganya aliyemuumba. Huyu amekosea msingi. Hauwezi kwenda kufunga ndoa ya takatifu au kwenye imani yako yoyote umeshamjua. Yaani mtu anasema anaenda kucheza ligi, uwanja ulishajulikana, alishacheza ligi nyingi, alafu ndo anasema eti uwanja mpya tunauzindua. Unazindua uwanja wakati unajua kona zote za uwanja? Unamzindua nani sasa hapo? Unamdanganya nani? Ndoa ni msingi ambao uanze na Mungu. Anza kwa maadili. Ujue hata tamaduni zetu zina maadili, zebu zetu zote zina maadili. Umefuata hayo maadili? Haya, acha hizo tamaduni zetu. Ndoa ni kitu ambacho nakitafuta wewe kwa magoti. Muombe Mungu wako. Umemwomba Mungu, uliangalia vigezo. Vigezo vimekuponza mwanangu. Lakini pamoja kwamba vigezo vimekuponza, bado una uwezo wa kutengeneza. Adamu alipokosea na Hawa alipojificha, Mungu aliwatembelea bustanini. Akauliza mko wapi? Mwingine akasema tumejificha. Akaambia nani amesema tuko uchi? Nani alikwambia uko uchi? Akasema ni mwanamke uliyenipa ndio nidanganya. Alitaka Mungu pale atengeneze kwamba Mungu tumekosea, tusamee. Wengi wamekosea, lakini kutengeneza inakuwa ngumu. Inaendelea kuleta ufa mpaka ndoa inaachana. Kama kuna makosa mlifanya, tengenezeni wote wawili. Mkumbuke kwamba hapa tulifanya makosa, tunarudi kwa muumba wetu. Tunataka kuishi kwa familia nzuri, tupate watoto wenye amani. Tengenezeni misingi mizuri ya ndoa. Ndoa ni mawasiliano baina ya mtu na mtu. Mme na mke inakuwa wawe marafiki. Lakini cha kushangaza unakuta mke na mme si marafiki. Mme rafiki zake ni sekretari, wa pili watu ambao wanauza baa, watatu wauza chakula. Kwa mke akifika yuko jeshini, wewe mama nani? Wewe, wewe, wewe. Yaani ni kwamba anaenda nyumbani kwake kama anaingia kupiga kwato. Kitu hicho sio, hautapata ndoa salama. Mke ni rafiki yako, mke ni mshirika wako, mke ni mtu ambaye wa muhimu, mume ni rafiki yako. Haleluya. Hata kama una kazini wamekuzi, sehemu ya nyumbani ndio sehemu ya kutengeneza. Lakini kama hakuwa mume kumfanya rafiki, ndugu yangu, hapo hakuna ndoa. Siri za ndani zinaenda kuwekwa baa, zinaanikwa huko, ndio zinaning'inizwa. Alafu nyumba ndogo ninapewa siri za ndani. Ndoa ni amani. Dada, tafuta mtu mwenye amani. Ndoa ni amani na ndoa ni maadili. Wazee wetu zamani waliweza kuvumiliana kwa sababu walikuwa na maadili. Sasa hivi kizazi hiki cha .com cha kuperuzi mambo kwenye mtandao, wanatongozana Facebook, wanamalizana kuoana huko huko, wanatongoza Instagram. Mtu anaenda klabu anatafuta dada ambaye ni mrembo anaoa, dada anaenda huko anatafuta kaka ambaye hivi. Ndoa zina maadili. Fuatilia binti, anza kwa maadili, anza kwa maombi, anza kwa kudodosa, huyu mke wa aina gani, huyu mme wa aina gani, je ana huruma, je yuko hivi. Zamani wazazi wetu walikuwa wavumilivu kwa sababu walienda walidadisi, na hata wakaenda wakatoa posa wajuani, wakafanya prosesi wakamaliza. Leo hii niambie, process zinazotumika ni mtu kampa mtu bia mbili, kesho kamia nyumbani kwake, kesho mke. Huyo mtu hana huruma hata kidogo. Alikuwa na huruma tu kwamba alikuwa anakutaka kwa kigezo kila alichotaka akutumie kwa njia ya mapenzi. Wewe umeingiza kwamba anafaa kuwa mme. Mke tu amekutana wewe, ameona waleti imetuna, kesho kahamia na begi mbili, kaja na kanga, kaja na kitenge, kaja nini, kumemfanya mke. Hiyo ndoa haipo hata siku moja. Tusidanganyane ndugu zangu. Ndoa ina maadili. Tafuta kuwa mtu ambaye roho yako imempenda, utamhurumia, hautafanya mwili wake kuwa mazoezi, hautataka kumfanyia kitu kibaya kwa sababu unampenda. Kwa hiyo ndoa yoyote ianze na misingi mizuri ya Mungu wetu. Tafuta msingi mzuri wa ndoa. Acha kupapalika, acha kukurupuka. Dada usitafute mali, dada usitafute wenye hela, dada usitafute sexy pack, dada usitafute usafiri, usitafute magari, usitafute maduka, hayo mtayapata. Tafuta mtu wenye kukoa, mwenye kukupenda. Hata kama hana kitu mtakipata, hata kama analala chini mtatajirika. Lakini wengi sasa hivi kila mtu anatafuta mali. Mali zinatafutwa. Hata wewe ambaye huna, kesho utakuwa naye, alafu utagundua mwanamume mpendi. Mimi na ushuhuda, binti mmoja alikuwa ni mrembo sana na alikuwa ni rafiki yangu mrembo sana. Alikataa watu wengi waliokuwa wamempenda, akatafuta mwanaume ambaye yeye hakumpenda ila alipenda hela zake. Lakini mpaka hapa ninapoongea hataki hata kimgusa, hata kuongezana naye. Dada hataki. Anatamani angempata yule alikuwa amempenda, lakini kwa sababu alimpenda. Unaweza ukaenda kwa ajili ya hela za mtu, alafu kwa ndani hauna mapenzi, utaishi kama uko jehanamu kwa sababu umefuata hela. Dada, tafuta hela.
Binti, tafuta hela ili usije ukaenda kuolewa na mtu kwa sababu ya kitu. Olewa na mtu kwa sababu moyo wako umempenda na yeye amekupenda. Hela zipo na zinatafutwa, hata wewe utazipata. Haya, kwa maji umeolewa na mtu kwa sababu ana hela, kwa sababu tu ana hela umeamua kuolewa naye na hujampenda. Kesho umepata hela, mwanangu, haya ndio umefunga ndoa zetu za huku kwa Katoliki, sio Romani, sio Lutheran, sio Pentecost, ndoa hakuna kuachana. Niambie inakuwaje? Hela unazo na uliyemtafuta sio huyo, utamwachaje? Yaani hela unazo, akaunti zinasoma, alafu ndani una mtu ambaye umpendi. Hela ni kitu kinachopatikana wakati wowote na kinapotea wakati wowote, lakini mapenzi ya dhati hayatafuti popote, hayanunuliwi, hayauzwi. Mapenzi ya dhati yanatoka ndani. Fanya maamuzi yako. Mimi nikushauri dada, anza kutafuta biashara za kufanya, uwe na hela yako, uwe una uwezo wa kuwa na kutumia kitu chochote. Hautaolewa kwa ajili ya hela, utatafuta mtu ambaye Mungu amekupa, unampenda. Usiende kuolewa kwa sababu huna kodi ya nyumba, ngoja nikajiegeshe huku. Kodi itaisha kweli, atakulipia kodi, lakini huyo ndio uliyempenda, kakupachika watoto watatu wanne, unagundua kwamba sasa na uwezo wa kulipa kodi na huyu mtu simhitaji, utafanya nini? Dada, tafuta hela mwenyewe ya kwako. Biblia Misali ile 31 mstari wa 10 kushuka pale chini imesema binti ataamka alfajiri, atatafuta fedha, atanunua kiwanja, atajenga nyumba, atalisha. Wewe ndo una uwezo wa kuzalisha. Usiende kufanya tendo la maamuzi magumu ukafanya urahisi kwa sababu ya njaa siku moja, kwa sababu eti huna kodi, kwa sababu huna hela ya saruni. Kwani usiamke ukafanya biashara zozote zile ukaweza kujikizi mahitaji yako, alafu kija kupata mtu wa kuanzisha naye mahusiano, uwe unaamua dhamira yake ya kutoka ndani. Haleluya. Nimeshauri dada, tafuta hela. Ukija ukifanya maamuzi yawe kwa ajili ya maamuzi, sio kwa ajili ya shida. Leo hii watoto wengi wamejaa machokola mtaani kwa sababu kuna mtu alifanya maamuzi na hayo maamuzi yamekosti familia. Alienda kwa sababu ya vitu, amegundua sio, anaikimbia hiyo ndoa kwa sababu vitu anaona havimsaidii, anaacha watoto waliowapata, wanaamua kuwa machokola mitaani. Lakini angekuwa na kipato, angefanya maamuzi yaliyo sahihi, na hata angemwomba Mungu angepata mtu aliye sahihi. Ndoa nyingi zimeleta shida, ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu kuna maamuzi ambayo alifanyiwa sio sahihi. Dada aliangalia hela, kaka aliangalia shepu. Wamefika ndani, mwanaume anaona shepu halijamsaidia, mtu anaona mali haijamsaidia, anaamua kutafuta kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake, anamuacha. Sasa umemwacha mtu, umemharibia maisha yake, unamwachaje? Kweli ulienda kwa ajili mguu, unakuta mguu huwezi kuupika, huwezi kukuelewa, tabia za mtu ni mbaya. Kwa nini mwanzo kuangalia hivyo vitu? Mnaanzishaje familia? Watoto wengi saizi wametelekezwa kwa sababu watu hawana huruma, kwa sababu hawakutafuta vitu wanavyovipenda wao, walienda kwa hisia na kwa tamaa. Tamaa inasababisha saizi wamechokola, wamejaa watu wasiofani, watu wameingia kwenye mambo mabaya. Tamaa ya mtu ya dakika mbili imeleta mtoto ambaye hataki kumtunza, hataki kumhudumia, amemtelekeza. Yaani jamani, kiukweli mahusiano tunataka kuanzisha watu yawe yanatokana na msingi kwamba naanza haya mahusiano, nina future nayo, nitapata watoto, nitawalea na kuwatunza, na huyu mtu nampenda, nitamtunza, nitamhurumia. Mimi nashauri kama unatafuta mtu ambaye huna huruma naye, jamani, ya nini hayo mahusiano? Jamani, ya nini hayo mahusiano? Anza mahusiano ambayo una mwendelezo nayo. Sio unaanza mahusiano ambayo saizi watu wanatelekeza watu, watoto wanapelekwa vijijini, bibi anarundikiwa watoto 6. Jamani, Mungu hapendi. Wewe unajua kabisa huyu mtu namharibia maisha, simpendi. Kwa nini uende na mahusiano naye? Kwa nini uanzishe mahusiano ambayo unajua kabisa nitatelekeza? Na Mungu atakuwa na furaha na wewe? Mungu atapenda kweli? Damu isiyo na hatia inakuja, huwezi kuitunza, huwezi kuihudumia. Jamani, tunavyoanza mahusiano ya ndoa, amua kweli kweli kwamba huyu ndiye.
Unaangalia Ebeneza TV.
Haleluya. Na leo nataka kuongea na dada kama mimi au dada kama unanitizama au mama ambaye anasema wanaume waoaji hakuna. Anazunguka, tunazunguka barabarani sana kutafuta waoaji, na tukisema tunazunguka waoaji hakuna siku hizi. Hebu dada yangu mtazamaji, angalia tabia. Hii ni kitu muhimu sana kabla ya kutafuta kwamba wakukuoa, tabia yako. Unajua mtu anaangalia tabia. Wanaume waoaji wanachunguza, ambao wana malengo kwamba nataka kuishi naye milele, huwa wanachunguza sana upande wa tabia. Kabla hujasema hakuna wa kukuoa, angalia tabia yako. Namba mbili, utakuta namba mbili, usafi.
Utakuta dada kaka anamwangalia binti anataka kumuoa, kweli amempenda, anajikuta binti hawezi kujikizi mahitaji yake mwenyewe, mahitaji yake mwenyewe, ni mchafu hatari. Anasema kweli nimempenda yeye mwenyewe, lakini ameshindwa kujitunza, na nikimuongezea na mzigo wangu, je, na mimi atanitunza? Dada namba 2, usafi. Huwa watu wanaangalia wanaume sana, dada wa kuoa wanaangalia usafi. Kuwa msafi ndio utarudi kwenye somo langu lile kwamba dada, tafuta hela, ule chakula chako, ujipende, ujitunze kabla hujatafuta mwenye hela. Kuwa msafi dada, fanya biashara zozote mradi uweze kujipeleka saluni, uweze kujitunza na kujilisha, ili hata muoaji akija akukute una mazingira ya kufanya kwamba hata nikienda na mimi atanihudumia na nitakuwa msafi. Namba 2, usafi. Haleluya. Namba 3, mavazi. Kama kweli unataka kuolewa na mtu mwenye future, angalia jinsi unavyovaa. Waoaji wengi wanaangalia sana jinsi unavyojitunza. Na mtu kama anakuambia anaoa mtu yoyote, muongo huyu, anataka kuoa akutumie miezi 3 akutimue, kwa sababu hata vitumbua vilivyo barabarani vio wazi, hawalaji, wanavikimbia kwamba watahalisha. Muoaji hawezi kuoa mtu unavaa uchi, unatembea uchi, hawezi kukuoa, ila kukupotezea muda ili atafute yule wa malengo yake, atakuweka ndani, umsaidie usafi, umsaidie kufua, umsaidie adha na adha. Akimpata yule ambaye anajua huyu ndo future yake, atakutimua kama kiroba cha takataka kinavyotupwa jalalani, mtu atamani hata kukiokota wala kukirudia tena. Hiyo ni namba 3. Haleluya. Namba 4, usiwe mgomvi. Kama dada utakuwa mgomvi wa kupindukia, mtu anasema huyu nampeleka kwenye familia yangu, huyu ni mgomvi hivi, mamangu atakuwa salama, dada zangu atakuwa salama, kaka zangu wadogo zangu atakuwa salama, majirani zangu atakuwa salama. Hili nalisema kwa wote. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, tuache ugomvi, kwa sababu anajua nakupeleka kwenye miji ya watu, kuna mama yake, kuna baba yake. Anasema kama anashindwa kuvumiliana na marafiki zake kila siku anakuidana, hata huko kwetu hakutakuwa na usalama. Haleluya. Hivyo kama unataka kupata mwenza kabisa, kama unasema hawapo, angalia hiyo tabia ya ugomvi. Kwa sababu watu wanaogopa mwanamke na mgomvi, kwa sababu anajua hata ndani hatarudi, atalazimika kwenda baa kulewa kwa sababu amepata mwanamke mgomvi. Kwa sababu namba 5, dada, ujue kutafuta hela. Mme anasema nataka kumuoa binti, lakini saruni, mara umetongozana siku 2, naomba hela saruni, sijala, sijafanyaje, mahitaji yako yote mko kwenye uchumba ushambwagia. Anasema kama hajui kutafuta hela, siku nitamuoa, nitakuwa sina kitu, huyu mtu atakuwa na hali gani? Nitaaibika, nitaaibika. Kwa mtu anakukimbia, anaona kabisa yeye mwenyewe mahitaji yake yote kabla sija naye alikuwa anaishije. Ina maana alikuwa na watu ambao alikuwa na wanamkizi, alikuwa na wanaume zaidi ya mimi, kwa sababu ina maana hawezi kujitegemea mwenyewe. Hata kama dada una shida, umeko kwenye uchumba, acha kuomba hela za saluni, acha kuombaomba hela, uwe na vibiashara vyako ambavyo vinakupa kipato. Wanaume hapendi usumbufu, wanapenda mtu ambaye aingie awe msaidizi, kwamba bwana mimi na kiwanja nilinunua huko cha 500,000 na sasa na kibiashara hichi nakiendesha, najua Mungu akinini nitaka, anajua huyu ndio mhasibu wangu. Kama aliweza kukaa kwenye usichana wake akanunua taka kiwanja akafungua kwa biashara, anakaendeleza, hata mimi nikiingia nitajiinvest hapa, ataendeleza hata kampuni zangu. Mwanaume anapenda mtu ambaye aingie kama meneja yake. Anasema kama hivi tu alikuwa mwenyewe anapambana, anahangaika na biashara zake, anakula mwenyewe, anaweza kulipa kodi, amekuwa ni director, amenunua kiwanja haka, amefanya hivi na hivi. Hata mimi nikienda kuinvest hela zangu hapa, huyu atafanya, tutakuwa na magorofa, tutakuwa na makampuni yangu. Wanaume wanapenda mtu ambaye ana akili za kujiongeza na kwa ajili ya maendeleo. Hataki mtu ambaye ni tegemezi moja kwa moja, anamuogopa kama ukoma, kwa sababu anajua hautamfaa kwenye future ya maisha yake. Dada, uwe na future, uwe na mikakati. Peleka mikakati mizito kwa mume ambaye unakutana naye kwamba mimi na mikakati hii na hii na hii. Namba 6, uwe ni mcha Mungu. Wanaume wengi hapo sasa, dada, na kudodoza na kudodoza. Sisi hatupaswi kuwa na tabia kama za wanaume. Wanaume wengi wanatafuta mtu mcha Mungu. Utakuta mtu ni mlevi, analala kwenye mitaro, anaamkia kwenye mitaro, ana tabia mbaya, lakini anasema mimi nataka nipate mcha Mungu. Kwa nini anataka kupata mcha Mungu? Anataka kwamba kama atakuoa, badala ya kumheshimu yeye, utamheshimu Mungu, utamtunzia mali zake. Mali ambazo utamtunzia mwenyewe unazijua, anajua hautaliwaliwa ovyo, hautaonjwa onjwa ovyo, kwa sababu anajua kabisa utamheshimu Mungu. Kwa hata yule mwenye tabia mbaya anataka mpate mcha Mungu, hata jambazi anataka mpate mcha Mungu, kibaka anataka mpate mcha Mungu. Atajua kwamba yeye utashindwa labda kumheshimu, Lakini Mungu utamwogopa. Na anataka ukiwa mcha Mungu utalea familia yake katika uzuri, watoto wake watamcha Mungu, watoto wake. Yaani wanaume wako lazi alale kitandani, alafu akwambia mke wangu nenda kanisani. Wanaume wengi wanapenda kuambia wake zao nendeni kanisani, lakini yeye amelala au yuko sehemu kama hizi za bichi anakula bata. Wanaume wengi wanapenda wanawake wanaomcha Mungu. Wanapenda wanawake ambao wanatafuta uso wa Mungu. Waoaji hawapendi mtu ambaye anadanga. Waoaji watu wa hivyo, ndio maana utakuta watu wanaodanga hawaolewagi, ila mtu anayekuwa amejistiri anamcha Mungu huwa ni rahisi sana kwake kumpata mme, kwa sababu anajua wewe kwa kusali mme wako atatakasika, naye siku moja atamjua Mungu. Kwa dada, kama unataka kuolewa, mtafute Mungu. Uwe unapenda kwenda kwenye ibada, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe dini gani, tafuta Mungu ndio utapata mtu, kwa sababu waoaji wanataka sana watu wanaomcha Mungu. Haijalishi anamcha Mungu au yeye analewa au yeye yuko hali gani, lakini yeye anataka mtu ambaye ana hofu na Mungu, anaamini kwamba wewe ukiwa na hofu na Mungu familia yake itakuwa salama. Namba 7, mtu mwenye hekima. Dada, tuwe wenye hekima kwa kuongea, kwa kuvaa, muonekano. Uwe ni mtu mwenye hekima kwa sababu wewe ni mama. Wanaume walei anaelewa ni mama. Wanaume walei watoto. Kwa ukiwa na maadili, una maadili yako, una hekima, una heshima, utawafundisha watoto wako njia ipasayo. Kwa sababu leo hii kama utakuwa na hekima, utamwaibisha mume wako. Hautafanya vile ambavyo mume atataka uwe. Utayemdharau, utatembea na marafiki zake, utafanya vitu vya aibu, utaifedhesha hiyo familia. Kwa wanaume wanapenda mtu mwenye hekima kuliko kawaida. Hekima yoyote ile, kwenye mavazi, kwenye kuongea, kwenye marafiki, kwenye chochote kile, wanaume wanapenda mwanamke mwenye hekima. Kama una hekima utasikia kabisa ndoa kwa majirani. Namba 7, namba 8, asiye na tamaa ya ovyo. Hapo sasa ndo penye shida. Wanaume wanataka mtu asiye na tamaa. Sio unaenda angalia Juma ana gorofa, ana gari, angalia amembadilishia lesi wigi, angalia amemvalisha nguo za kumetemeta, angalia, anaona kabisa wewe utaenda kuangukia pabaya. Aidha utatembea na marafiki zake, aidha utaenda kwa bosi wake, aidha utafanya vitu vya aibu zaidi ili mpate hizo mali. Mwanamke ukiwa na tamaa, kusikia ndoa utasikia kwa marafiki zako, kwa sababu kila kitu kizuri unakitaka, lakini kufanya kazi hautakuwa unafanya kazi. Na wengi wanaotafuta hela wanawake hawana tamaa za ajabu, kwa sababu anajua jinsi ya kupambana. Tamaa hana, kwa sababu anajua kabisa ugumu wa kupata hela. Wanaume hawapendi mtu ambaye hana future wala mchanganuo. Kumsaidia mume wako kwa kuwa mchanganuo, kwamba mume wangu unapata mshahara 200,000. Hii 200,000 tusiende kula bata, tusiende kufanya hiki na hiki. Wengi wanataka mtu mshauri. Wanaume wengi wanataka mtu mpanga plani. Wanaume wengi wanataka hata akija aseme nina 100,000, unamwambia hii mume wangu tutapanga maisha na maendeleo yetu atakuja. Wanaume wengi wanapenda mtu ambaye ni mwenye mikakati, anaendeleza familia kwa mikakati, maana huyo ndo meneja yake, awe na plani. Hata kama wana 10,000, wana 100,000, wana 200,000, aonyeshe kwamba anaichanganuaje bajeti ya kubaki na kuwaje, na maendeleo yake yanakuwaje. Hao ndio wanatafuta madini kama watu wenye matilio kama hayo, wenye akili timamu kwamba tuna save, tunatumia hii ya maendeleo. Hao ndio wanaotafutwa. Kwa mama, baba, kaka, ukiwa dada, hata wewe mwambie bajeti yako. Mimi huwa napata 100,000, huwa na save 30,000, huwa anatumia matumizi ya chakula 30,000, huwa anatumia kodi labda 30,000, huwa anabakiza hii nafanya hiki. Anakuona akija kuwa na milioni 100, wewe utasave na mtakuwa na maendeleo. Kwa sio amekupa tu, amekwambia mshahara wako shilingi ngapi? Haitoshi, nanunua kiatu 30,000, nashonea weaving 30,000, na kule elfu. Anaona haujasave hata kitu. Anasema huyu nikimweka ndani hili, zaidi ya jini. Zaidi ya jini make litanikwangua mpaka ambacho sina, yeye mwenyewe hawezi. Huo unamwambia kabisa, hata kama basi hela haitoshi, unapata 100,000, mwambie na jinsi ambavyo unatumia. Mkikaa tunapiga stori za kawaida, mwambie mimi wana save bwana, na kibubu changu au na kisehemu changu ambacho huwa naweka au na kiba changu benki wanatumbukiza popote, mwambie jinsi gani. Watu wanaume wanachunguza sana sana. Ndio maana utakuta hao hawaji hamna, wanakuta kila anayekutana naye ni afadhali yule ambaye nilisikia. Kwa sababu anaweza kukaa na huyu anamsikiliza, anakusikiliza tu. Angalie PS yako ikoje, angalie jinsi ambavyo yani unajieleza, yeye anajua, anaangalia ni kitu gani. Mimi nakupa siri ili uone kabisa kwamba wauaji wapo, lakini wana vigezo. Kwa hiyo ni siri nakupa. Alafu kingine nakwambia, anaangalia mtu mtunza siri. Anaangalia mtu mtunza siri.
Akiona hauwezi kutunza siri, hawezi kuwa na wewe katika mahusiano ya muda mrefu, atakuchezea, atakuacha, kwa sababu huwa wanataka siri zao zitunzwe, ila wenyewe wanazipelekaga huko. Wewe usiangalie wenyewe, wewe uwe mtunza siri. Hii nakumbuka kabisa, kuna mama mmoja, ushuhuda huu ni wa kudumu sana, ambao mimi uliinspire sana, ambao kitu nilishangaa sana. Baba mmoja alikuwa anafanya kazi zake nzuri tu, na aisi alikuwa ni usalama, na alikuwa anatafuta mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutunza siri yake. Akamwona dada mmoja mrembo sana, akavutiwa naye sana, akamuoa. Alipomuoa akataka kumpima kwamba huyu ni mtu wa aina gani na nitaishi naye vipi na ana uwezo gani wa kutunza siri. Yule baba akatoka usiku, akachukua mbwa, akamuua yule mbwa. Alivyomuua yule mbwa akamzika. Akarudi kwa mke wake, akamwambia, mke wangu, nitunzie siri, si unanipenda, tumeoana, ndio. Umesema ni mwili mmoja, ndio. Mimi na wewe tu wamoja, ndio. Na la kwangu la kwako, ndio. Unanipenda, ndio. Haya, mimi nataka nikwambie siri, mke wangu, nimeua mtu. Nimeua mtu, na hapa unaona hizi damu na hiki kisu, nimemzika. Lakini kwa sababu mke wangu siwezi kukuficha, twende nikakuonyesha hadi nilipomzika. Akaenda akamwambia kaburi hili hapa, nimezika. Tutunziane siri, sawa. Sasa yule mama alivyojua ile siri imekuja, akiwa kila kimkorofisha, nakwambia nitakupeleka polisi, ndio maana umeua mtu. Yaani ilikuwa ile ndio fimbo ya kumchapia yule baba. Kila atakachofanya anamsimamia. Unanipa hela unipi? Nitasuka sisuki, utanunulia gari sinunulii, kwa sababu ya hivi, nitaeni, ndio maana una roho mbaya. Sasa mimi mwenyewe nahisi utaniua. Nitakupeleka. Baba alivumilia, kumbe naye anamwektia bwana. Act kwa acting. Anamwektia mke wangu, anambembeleza, anambembeleza, anambembeleza hivyo, akahisi kwa mateso, akasema he, kumbe hichi kitu ningekuwa nacho. Sasa siku moja akachoka, baba akasema hivi, potelea pote, nenda kaseme. Yaani ni kitu hichi kinachekesha, kila nikikumbuka kinachekesha mpaka maisha yangu yote, nahisi siwezi kusahau ushuhuda. Yule baba alivyoona mateso yamezidi, mateso yamezidi, siku moja kama utakavyoamua kufanya fanya, nikafie jela, nikafie wapi. Sasa mimi nimekuwa mtumwa vya kutosha, mke wangu, nilijua kwako ndio kutakuwa na usalama, heri hata ningefungwa sijui nini. Yule mwanamke akajifanya alivyoambiwa, akasema kwa nafaka sasa nitakufanyia chochote, ila nawe una uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho unaona ni sawa. Yule mwanamke akajifanya kama amemsaulisha, kaamka usiku wa manane, kaenda polisi. Jamani, ninaishi na jambazi wa kuniua muda wote, anaweza kaniua, alishauaga mtu, akanionyesha hadi alipomzika, twendeni mkaone. Kawachukua mapolisi, wakaja wakamkamata mume wake, wakamweka pingu. Walivyomweka pingu, ndugu yangu, twende katuonyeshe kaburi. Hao usiku usiku akaenda akafukua ile kaburi, kufukua ile kaburi, kumbe alizikwa mbwa. Alivyomaliza kufukua akatoa kitambulisho chake, akamwambia mimi hapa nilikuwa nataka nijue huyu mwanamke kama ana uwezo wa kutunza siri au ni mwanamke aina gani. Nimeishi naye nimjue zaidi, lakini mpaka hapa huyu si mtu, na kama ingekuwa kweli ameshaniua. Hebu angalia jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wewe, mtu anaweza akakwambia kitu chake hata cha uongo, aone kitazagaa mtaani. Akiona kinazagaa anajua kabisa huyu mwanamke anajua hiki kidogo. Je, lingekuwa la kweli? Kuwa mtunza siri. Hata kama mwanaume wako ni kikojozi, we mtunzie siri, kwa sababu unaweza kusema, unaenda kumwambia shogangu, mme wangu ni kikojozi, anajikojolea, kwa hiyo mimi hapa nini. Unayemwambia shoga yake anasema mimi nilivyompenda na hela, kumbe ni kikojozi. Angejua kwangu anajinyea kabisa akilewa. Kwa hiyo shoga yako anakuzunguka, anaenda, mwenzangu, yani huyu mwanamke wako angejua mimi namvumilia mume wangu, amekuja kuniambia wewe una tabia hizi. Utashangaa kibao kimegeuka, rafiki yako kakuchukulia. Tunza siri. Haleluya. Familia ni kutunziana siri za ndani. Siri za ndani haziendi kwa mashosti. Huyo unayemwambia si ajabu anamsalandia usiku na mchana mume wako. Kwa unavyomwambia siri, huo ndo mlango anapitia kwenda kukuzunguka, kumbeba huyo mchumba wako ama kumbeba huyo mtu wako. Dada, ukitaka uishi ndoa njema, wengi wanatunziana siri za ndani, hazitolewi nje.
Unaangalia Ebeneza TV.
Nimekuja leo kuongea na wewe dada, na mimi nimejitaka kujilipua kama mdada, ili wadada tupate ndoa nzuri zilizo salama na bora. Kuna dada leo hii upepo unavuma kama upepo huu, yani huu ni upepo wako, ni wakati wako ambao unafatwa, watu wanakufata, lakini wewe umeng'ang'ania kigezo ambacho unakiona kinakusaidia cha mali, uzuri na nini. Unajua hata ua kuna wakati linachanua, linakuwa ua limechanua sana. Likishachanua nyuki wanalifata lile ua, linalifata.
Huo ni wakati wako wa kuchanua dada. Huo ni wakati wako, kumbuka hayo ni majira yako. Wanakufuata ama anakufuata ule halisi, unamkataa kwa kigezo ambacho umekiweka mwanangu. Upepo unaisha, upepo unavuma, alafu kuna muda unakata sasa, inakuwa ile kivuguvugu fulani kinaingia pale, kijoto joto, hamna upepo. Au huwa ndo limefunga sasa, alinukii tena. Unaanza kutafuta. Hivi alinitongoza yule tuliyosoma naye alisema anaitwa nani? Unakuta kaoa. Hivi yule ambaye nilikutana naye nikasema ananuka, mwanzo kama anapendeza nimtafute, unakuta kaoa. Hivi sasa yani unakuta unatafuta sasa wakati sasa wale ambao uliona hawana thamani walishapata wenza wao, walishawafa na maisha mengine. Wewe sasa ndio unaanza kuzeekea, unakumbuka kumbe ilikuwa saa 6, sasa inaenda saa 12 jioni. Ndio nakumbuka sasa, machozi yanakutoka sasa. Wakati na bahati mpata kila mtu, na ukitumia wakati wako vizuri, usipoangalia vigezo watakuja. Mimi sikatai kwa wale ambao bado tuko kwenye maombi, wako kwenye maombi ambao Bwana anajibu, lakini kuna mtu ambaye anachagua kama karanga, anapepe, anachambua, anapiga ukurasa, anapiga ukurasa. Kuna muda ambao hii bahati itakata. Utaenda kwa waganga hawatakusaidia. Utamuuliza Mungu, atakwambia nilikuletea, ulimdharau mtu kwa sababu hakuwa na kitu. Sasa mwenye kitu pambana upate. Utapambana sana. Mimi nasi ukiweka kigezo Mungu, kweli kuna wakati na majira, kweli kuna Mungu kukujibu, kweli kuna wakati wa kusubiri. Usipapalike, usikimbilie. Yaani pale ambapo unasikia ndani yako msukumo wa kuolewa na Mungu akuletea mtu, mimi ninachokusihi usiweke kigezo. Hakuna kuchelewa kwenye kuolewa wala kuwahi. Wakati unaofaa kwa Bwana ndio sahihi. Ila mimi nakuomba, unayeweka vigezo, unayekataa watu kwa vigezo, achana navyo, futilia mbali. Tafuta mtu mwenye kukupenda, mwenye kukulizisha, aliyetoka kwa Bwana. Huyo ndiye sahihi. Mimi leo nimeamua kuongea na madada, na episode inayokuja ninajua kuongea na makaka, kwa sababu najua sisi madada tunataka watu wa kutoa waweje waweje. Yaani hata akija sio nabeba tu yoyote kwa sababu nimechelewa, aweje aweje. Zamu yenu makaka inakuja. Na we dada kaa mkao wa kutafuta, nitakuletea dondoo. Nitakuletea dondoo. Nitakuletea hapo hapo ulipo, nitakuletea. Wewe tu subscribe YouTube yangu Irene Imani TV Irene. Subscribe, utakuwa unazipata dondoo. Familia zitatoka dondoo, na kuna watu ambao pia nitawaleta wenye kudadavua zaidi. Mimi nataka tusaidiane na jamii kuelimisha, ili mtu asije akajuta. Mbaya sana kusema najuta, majuto ni mjukuu. Nataka kila wakati tuutumie sahihi. Yaani unapopata penalty uende ufunge. Sio unapata penalty alafu unaichezea alafu kutafuta mpira uwanjani wa dakika 90 hautaweza wakati ulichezea penalty. Penalty inakuja mara moja alafu ni ya bahati. Ukipata penalty dada, itumie kufunga goli lako vizuri, kwa sababu mpira kutafuta uwanjani hautauweza. Kuna saa Mungu anakuletea kilicho bora kwako, lakini wewe unaangalia kwa vigezo vya kibinadamu, unapishana na muujiza wako, alafu unatafuta muujiza kuutafuta hautauweza wakati aliyokuletea Mungu haukuutunza. Wakaka mpo, waoaji mnajua hivyo vigezo nilivyovitaja ni vile pia mnavipenda, kwa sababu pia naongea na wakaka wengi, najua mengi kwa kuongea na wengi, najua kumbe tunakosea hapa, tunapatia hapa. Dada, omba Mungu akupe mtu sahihi. Mali inatafutwa mkiwa wawili, mapenzi, maisha yanatafutwa mkiwa wawili. Sasa nataka kuja kuleta faida moja kwa wababa. Wababa hoye, wababa tupo. Sema basi kidogo, tupo. Haleluya. Baba, huwa wengi wanachukulia mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Yaani vile unavyochukulia mwanamke kiumbe dhaifu, wakati Mungu mwenyewe anamtambua mwanamke kwa saluti. Mungu anamtambua mwanamke ni kiwanda cha kuzalisha binadamu. Wewe baba unamchukulia mwanamke kiumbe dhaifu tu huyu, huyu wa kumtesa tu, huyu wa kumpiga tu, huyu wa kumwacha tu, wa kufanya chochote anachotaka huyu kiumbe. Mwanamke anaenda leba, anazaa watoto 12 dazani ya mpira, yani ya wachezaji wa mpira uwanjani anazaa. Uchungu mwanaume ungeambiwa uzae siku moja singerudi leba. Mwanamke anaamua kuzaa dazani kama vikombe vya plastiki 12. Mwingine anajitahidi anazaa nusu dazani, mwingine anazaa robo dazani. Uchungu wake. Mwanamke ni mtu sio dhaifu. Mwanamke dhaifu, mwanamke ana akili. Kama unagundua mwanamke dhaifu, wewe umepitwa na wakati. Kamuulize Samsoni kilichomtokea kwa Delila. Mwanamke sio dhaifu, afu ana ushawishi. Mwanamke usimchukulie poa, mwanamke usimchukulie dhaifu. Kama unachukulia dhaifu, kutana na jambazi mwanamke, kutana na simba anayewinda, kutana na mbwa anaeneza malaria, ni mbugani? Kwa hiyo mchukulie mwanamke kama kitu cha thamani cha kukusaidia kwa ajili ya maisha. Usimchukulie kama dhaifu. Utamchukulia hivyo unavyomchukulia, unavyomfanyia mazoezi uwanja wa mazoezi, anakupikia usiku na mchana, Anakunyoshea nguo, anakufanyia mambo yote, na anaweza akakufanyia tukio ambalo mwenyewe hutategemea. Mpende mke wako, msikilize mke wako, panga naye mikakati, na ukitaka ufanikiwe, hebu mwambie mke wangu, mimi nalipwa 500,000. Hela hii hapa mke wangu, niambie mimi niwe natumia shilingi ngapi, hiki kiwe nini. Utajenga haraka, utaendelea haraka. Na vile sasa unavyohesabia hela chooni na kuenda na kuhesabia ba, ndo atakwambia kuna hiki, si hiki kimekuwa hivi, atakupelekesha utapata maendeleo. Na mwanamke mheshimu, mpende, msamini, mpe kipaumbele, ndo anavimba kichwa, atakwambia miradi, atakwambia jinsi mtatajirikaje, atakuja na mikakati iliyo bora, atakufanya wewe uheshimike na watu, utakuwa ni mtu utamwita anaitwa heri kwa sababu umemthamini. Mwanamke ni kitu cha thamani sana baba. Heshimu ndoa yako. Heshimu ndoa yako, hao ndio watoto ambao utazeeka nao. Mheshimu mke wako kwa kumpenda, mpe uthamani. Acha kuwapa thamani sekretari, acha kuwapa thamani wahudumu wanaokuhudumia bia baa, acha kuwapa thamani wanaokuhudumia chakula huko na kwenda kula ukienda huko. Geuza thamani unazowapa watu, mpe mke wako, invest kwa mke wako. Huyo ndo ubavu wako, na huyo ndo anakulinda, na huyo ndo atakupa maendeleo, na huyo ndo utazeeka naye. Kwa hiyo ukimchukulia mwanamke kwa uthamani wa pekee, utaishi ndoa yako kama paradiso. Wengine watasema ndoa turudi nyumbani tunapitia kulewa ili tukirudi tuwe tumelewa tulale. Wewe utasema rafiki yangu tuna mazungumzo naye baadaye. Rafiki yangu, mfanye mkeo rafiki. Wanawake anapenda kusikilizwa. Sasa wewe unajifanya mgambo nyumbani, alafu kanisa, alafu kazini unajifanya pasta, unakosea sana. Furaha itengenezwi kwa sekretari, furaha itengenezwi mtaani, furaha inatengenezwa home sweet home, ndio inakotengenezwa furaha. Hiyo bashasha unaoliachia kule unakwendaga kule kule, unakujua mwenye kule kule, liachie kwa mke wako, liachie kwa watoto wako. Hao ndio akupe furaha, hao ndio akupe amani. Huko unakotafuta amani, unakopelekaga hizo hela unazopelekaga nyumba katikati, zipeleke zote nyumba kubwa, alafu utafurahia, utaishi uzee mwema. Wengi wanaondoka mapema kwa sababu stress za ndani wanawafanya wanawake viumbe dhaifu. Ukimfanya kiumbe dhaifu atakupeleka, ukimfanya kiumbe cha thamani utaenjoy, utaenjoy maisha, familia itaenjoy. Oh, naona familia bora. Mimi natamani wa baba watambue thamani za wake zao. Nimezungumza sana kwa mabinti huku kwenye familia, naomba wa baba watambue thamani za wake zao, wawape kipaumbele. Mpe mke wako kipaumbele, msikilize. Kweli ana maneno mengi, lakini katika mengi utapata neno la faida. Kweli anaongea sana, lakini katika kuongea kuna vitu utavigundua kwamba itakuwa mvifanye. Na unakuta kuna wanawake wanapambana, mume wangu tujenge, tukanunue kiwanja, mume, mimi nitanunua nyumba Kariakoo, mimi nitanunua Sinza, we baba wewe, miaka yote hujanunua hata kiwanja Madale, hata wapi huko Vigwaza au wapi huko Makurunge, cha 100,000 mke wako anakulazimisha mpaka mnagombana. Alafu unaenda baa unatumia 500,000, alafu unaenda unafanya vitu vya ajabu. Mke analazimisha maendeleo, mme ndio ugomvi. Hebu mfanye mke wako enjoy bwana. Hebu mfanye mke wako relax, hebu mpende mke wako avutie, hebu mpende, mtunze mke wako, acha kuchukua dogodogo, penda mke wako. Huko nilikuwa nadodosa tu kwenye familia, lakini kubwa nilikuwa na mabinti leo. Yaani leo tu, leo nilikuwa nataka niongee na mabinti, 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 mabinti. Lakini kuna nondo ya kaka inakuja kwa sababu pia sisi mabinti kuna watu ambao tunawapenda, na wewe kaka ukijiweka katika hali fulani, mkikutana sana ule dada aliye naye shepiwa, ha, ndoa ni paradiso. Haleluya, haleluya. Hapa nilikuwa naongea, kuna mama mmoja, sema kazidi kweli kweli. Mama wewe ndio chanzo. Unajua wanaume hawa kelele, ndio maana wanapita sehemu mtu anaona bora tu nikae huku, nikirudi nikute cha mdomo wangu, radio kaseti CD 7 kalala. Mwanaume hatamani hata nyumba yake, anakuachia hata gorofa kubwa kama lile jumba la maana la kifahari, anakimbia anaenda kwenye kale kanyumba ka katikati kale kanavuja. Unajua mwanaume yuko lazi akakae kwenye kanyumba kenye kuvuja, wavujiwe, lakini ana amani, amekumbatiwa, anaitwa Hondaring, ha sweetheart, oh lotion, anabembelezwa. Wewe unakimbiwa na jumba ambalo lina thamani, anakuachia. Wamama, mdomo, utii. Mwanaume hapendi vitu vingi sana, anapenda utii. Hebu mtii mume wako, hebu mfurahishe mume wako, hebu msamini kwa yale anayokutendea. Kuna mwanamke hapa anatafuta mume hata aitwe kwa jina lake tu kwamba anaitwa Mrs, hajapata. Lakini wewe umeolewa, mwanaume gani? Mwanaume gani? Mwanaume gani? Mwanaume gani? Unakula ugali wake, anakulipia kodi, unaita mwanaume gani? Muonyeshe mume wake thamani. Katika wanaume wote umewazidi, yani umewazidi wanaume wote. Ulinichagua mimi, umeniheshimisha, naitwa kwa jina la ukoo wako. Wanaume wanapenda uwathamini.
Mbembeleze kwa maneno matamu, mkumbatie, mpikie chai nzuri asubuhi, sio mwachie kila kitu usigeli. Alafu akirudi baadaye anakuta unakoloma kama spika mbovu. Unamkolomea mmeo? Ha, jamani. Sasa ndio yule dada akijua madhaifu kwamba mke wangu nikienda nyumbani anapiga kelele, akirudi anazima redio zote, alafu anaongea sauti ndogo, anaibina. Pole na kazi jamani, umechoka maji ya vuguvugu. Alafu nakuta ndio imeshatoka hiyo, ndio imeshatoka. Wanaume hawapendi kelele. Mbembeleze hawai kurudi, mbembeleze akulipie karo watoto, mbembeleze akuletee waksi, akupeleke saluni. Huo mdomo utakupa nini? Wewe mwenyewe upo nyumbani saa 12 mpaka saa 12 hutoki kutafuta hata hela. Alafu baada akirudi mwenzio ametafuta hela amechoka, jeuri. Wewe tafuta hela, alafu muonee huruma. Ukijua kuitafuta hela utamuonea huruma mmeo. Hata akisema leo nimekosa, unasema hata mimi jana nilikosa. Wanaume wanapenda uthamani wa ndoa, uonyeshe kwa kumpenda, kumthamini, kumsikiliza, kumtii. Mtii mmeo. Sio utamtii nani ndugu yangu? Haya, ndani kwako unataka kuweka iwe gwaride, alafu utafurahishwa na nani? Una mdomo, mdomo umekusaidia nini? Unamchamba mmeo? Haya, na anakuchamba kwa kutokupa matumizi. Utavaa ndala zimetoboka na utaenda saluni za 200, utasuka twende kilioni mpaka, na ukigundua sasa kuna mtu pembeni yako analipiwa ada na watoto ambao hajawazaa kwa sababu ametii. Akifika ana kwaje bajihoba isa tata malafiale mwaise isa baba karibu, amempakata. Koge koge bagwitu koge, amemwekea tu maji. Watanga sasa ndo anabeba na mgongoni. Fiu Tanga waja leo ondoka leo, atarudi. Wewe ukifika ndani kwako mkali kama simba, kama simba anayewinda. Mwanamke ndani ili mume atulie. Mimi sisemei sana huko, ila mimi najiasia binti. Ila mimi ninavyoona tu ninavyoyasikia mwenzangu haya huko nikienda Yesu mwenyewe alisema siongei kwa habari hizo, mimi naongea kwa habari za ufalme. Hata mimi huko situmbukii sana. Ila tunavyoona, tunavyosikia, wanapenda mtu umtii na umbembeleze. Hata kama hajapata mwambie kesho najua utapata, afu ukipata nitakula na nyama. Atatafuta kesho, ataamka, atapambana. Analeta, lazima alete kanyama. Mke wangu aka hapa. Mdomo unakusaidia nini? Tangu nampigia kelele ndo kahama kabisa. Umuoni hata nyumbani. Kumbwene. Aso kilepo, haya umepata faida gani? Maombi wachungaji, tutaweka mikono, tutaomba mpaka atakanyaga vichwani. Lakini kumbe ni mdomo. Bora angekanyaga mdomo ti kidogo afuone. Hey, mdomo. Mtu mmoja alienda kwa mganga, mwanamke mmoja. Akasema mimi napigwa na mume wangu, napigwa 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 napigwa. Akasema sasa subiri, nakupa hii dawa. Akampa maji, akasema akirudi tu mume wako akianza kuongea, kunywa maji kidogo, weka mdomoni, kimya. Akawa akirudi mume wake anaweka maji mdomoni. Mume wake anaongea, hey, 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 maji yako mdomoni. Ina maana ajibu hey, hey. Ilienda miezi maji yameisha. Akarudi, mganga dawa imeisha, sijapigwa hata kidogo, sijapigwa, na kuongeza maji. Akaenda tena akatoa hela, akatoa hela. Ikafika mara ngapi sasa nimekula hela za kutosha. Akasema sikiliza nikwambie, sijaweka dawa yoyote. Ila mume akija kuongea, unavyokuwa umenyamaza, umekwepesha kipigo. Kwa kipigo unakitaka mwenyewe. Wewe unashindana na mwanaume, ngumi moja unaweza kuamkia mochwari. Sema anakurumia kwa sababu anakupenda. Mwanaume ashindani mdomo. Ukipanda wewe nyamaza. Kaongea nyamaza. Mtakutana uwanja wenu ambao mnaujua nyie wenyewe, si uwanja gani, si wa taifa, si uwanja gani. Huko unaanza kumwambia pale ulinizi lakini baba fulani, mke wangu nisamee, mko wawili. Lakini yuko na marafiki zake au nje kwa watu. Mama fulani kote fiki, atakubutwa pa, atakuzalilisha. Wewe unasijua sehemu ya kuongelea. Mtii mmeo. Kanyamaza, kaongea, kainuka, wewe shuka. Ndoa ni watu wawili ambao hawashindani kama mzani. Akipanda shuka, akishuka panda. Mimi bibi yangu alisema hivi, ameishi na mume wake miaka karibia anamaliza 70 sijui 90, alikuwa anatuhadisia. Kwa sababu hajawahi kumjibu, akiita babu taa ukuinama anainuka. Hana jeuri mpaka leo alimpendana babu, anasema bora nife mimi nimwache mke wangu, kwa sababu anajua thamani ya mwanamke yule, amempenda mpaka uzee wake. Lakini leo hey, taarifa zote mwanamke anaweka Instagram. Shostito, angalia huyu mwanaume eti kaniambia eti mimi ile bajeti kaniachia 5,000. Wewe umeitafuta tangu asubuhi, unayo? Unayo hapo, umebadilisha, kabadilisha mkeka, umeenda kupiga kwa story kwa shoga, si umefanya, unayo. Vumiliana naye hata kama kula hicho hicho anakuachia, akakuachia kisamvu leo kula, mwambie mume wangu kesho ukipata tutakula kuku wa kienyeji. Lakini kama utajua thamani, utaibiwa huyo mume wako kila siku na asubuhi na jioni, kwa sababu mdomo wako ndio umemkimbiza. Ndio maana ukuta wale machangudoa wanakuwa wapole kwa sababu anataka hela zake. Na wewe kama unataka utake hela za mume wako, kuwa mpole baby. Mimi leo nilitembelea eneo hili ili nikujuze hayo. Maana nakuta kuna wengi ndoa zao hela nyingi zinavujwa hapo katikati kwa sababu ya mdomo. Sasa kama unajua mume wako hapendi mdomo, tulia. Anapenda nini? Jioni Oga, tulia, vaa vizuri vinguo anavyovipenda, funga kanga kwa akija mkaribishe ndani, ongea naye maneno mazuri. Shuka tu shuka, ili hizo hela zinazoliwa nyumba za katikati ziingie kuliwa nyumba za ndani, ili watoto wako wafanye shule, wasome shule nzuri, na wewe uvae vizuri, na mshahara wa mume wako uone, na manufaa mume wako uyaone, uyafurahie. Kwani ukijifanya mjingo katulia ili ule manono itakukosti nini? Hivyo nikaona ngoja, kuna uvujaji wa katikati. Pamoja kwamba tunaombea, pamoja kwamba tunaongea sana, tunaomba sana, lakini hata tukiingiza hekima zitasaidia zaidi. Wachungaji wanatuombea, wanaomba sana ndoa ziwe nini, lakini kama hatujafunga breki ya midomo yetu tukawa watii, tutakuwa tunapata tabu za bure, wanakesha kutuombea wakati kuna vitu vingine sisi wenyewe tuishuke wanawake, ili zile thamani hela za nje zinazoliwa ziingie ndani, ili hizi nyumba za katikati zikafanye kazi, hela za waume ambao wanaenda kuvujisha huko uzione mama, uvae vizuri, atakuvalisha vizuri na utafanania na wale, na utajipodoa na utapendeza, utaifurahia ndoa yako, hatimaye ndoa itakuwa ni paradiso. Maana Mungu alivyotumba ndoa ilikuwa ni Edeni, sehemu ya kupumzika, sehemu ya kuenjoy, sehemu ya kufurahi. Ndoa Mungu hakuumba iwe sehemu ya vita kama huko tunakosikiaga. Aliumba ndoa iwe ni sehemu ya paradiso, ya kulea familia vizuri, ya mke kumfurahia baba na baba kumfurahia mama. Lakini tukianza na misingi ya ndoa. Leo nilitembelea maeneo haya nije niongee na wewe kidaga ubaga kwamba kuna starehe zinafanyika huku ambazo hizo hela wewe uzijui na umesuka twende kilioni, lakini kuna mtu huku anakuja anavuja hela hujai kuambiwa, kwa sababu amekuona wewe una kelele, ametafuta kitu ambako kanamfurahisha, anamaliza 200,000 na wewe ulimuomba hela 2,000 ya kwenda saluni alikunyima kwa sababu tu una mdomo, anamaliza hela zake huko. Dhibiti mapato mama ya mume wako, yadhibiti kwa ujanja. Ujanja wenyewe ni kwa mpole, kumtii, kumchekea na kumfurahisha. Usipende sana kujibizana naye, maana huyo ndio kichwa cha familia. Na mwanaume huwa hapendi kuondoa uthamani wa kichwa. Ukimuondoa kwamba sio kichwa ni miguu, atageuza matumizi yote, atapeleka huko anakoheshimika kama kichwa. Wewe uliyemweka miguu utakula miguu yako, utatanga na njia na utataabika sana. Kumbe kuna watu ambao kwa kutii na kushuka na kuona uthamani wa mume wako wanakula hela zao. Hivyo ndugu Mtanzania, ndugu msikilizaji, popote ulipo, hizi ni dondoo mimi nakupa, sio kama zote zinakufaa. Kinachokufaa kibebe, kisichokufaa kiache, kina matumizi na mwingine.
Unaangalia Ebeneza TV.
Ndugu mtazamaji, ungana nami katika Ebeneza TV upate cha kwako, maana nimeongea mengi na mengi nimeongea kuhusu familia, malezi, wadada, watoto, wababa, kaka. Hivyo ungana nami upate cha kwako. Vitu ni vingi, chukua cha kwako ili kikusaidie na ukitendee kazi. Usiache kuungana nami, usiache kusikiliza, maana wengi tunakosea. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa ndoa sio mganga wa kienyeji. Mwanzilishi wa ndoa sio shosti wako. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Hivyo anza mahusiano yako katika misingi aliyoianza Mungu mwenyewe, na ndoa yako itakuwa ndoa ya baraka. Karibu ungana nami kupitia Ebeneza TV, utapata mengi na utachukua cha kwako. Mungu na akubariki. Karibu kuangalia Ebeneza TV, kipindi kinachofuata. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuungana nami katika YouTube channel yangu Irene, ambayo ni Imani TV. YouTube andika Imani TV Irene. Hapo tutakutana kwa episode zinazofuata ambazo zitahusu mada mbalimbali, hasa sasa itakofuata itahusu vijana. Asante sana kwa kuungana nami. Hivyo penda kushare na watu wengine, tuma link yangu, penda kusubscribe.
watumie na linki watu wengine ili nao wajifunze kwa kile ambacho kipengele. Sio yote yatakufaa, mengine ni ya wengine, lakini wewe uliyebarikiwa hata na kitu kimoja, Mungu akubariki, ukifanyie kazi na ukitendee kazi, usiache kipite, kwa sababu utakapokifanyia kazi utaona manufaa yake, na manufaa hayo yatainufaisha familia yako ambayo ni wewe na mwenzi wako pamoja na watoto wako. Mungu akubariki. Asante sana kwa kuungana nami, na hivyo usichoke kuungana nami katika mada mbalimbali ambazo zitakuja, na huwa ninatembelea kama hivi. Nilikuwa pale Kilimani, niliwatembelea watoto wetu ambao tumewapata katika mahusiano yaliyo bora, nikagundua kwamba kuna watoto ambao wana uwezo ndani yao. Familia njema inaanza na mahusiano mema. Mungu akubariki na Mungu akupe mahusiano mema. Na pale ambapo unataka kuanzisha mahusiano, muombe Mungu ambaye ndio mwanzilishi wa hayo mahusiano akupe mtu sahihi ili upate familia sahihi iliyo bora itakayowapendeza wanadamu na itakayompendeza Mungu. Mungu akubariki, Mungu akupe mahusiano bora, Mungu akuepushe na matapeli wa mahusiano, Mungu akupe mume bora, Mungu akupe mke bora ili uifurahie ndoa yako. Ndoa ni paradiso, ndoa ni Edeni ambayo mkae muenjoy. Ndoa sio uwanja wa vita, ndoa sio mapigano, ndoa sio uwanja wa kuwekeana ligi humo ndani. Ndoa ni furaha, ndoa ni furaha, ndoa ni paradiso ndogo.
Unaangalia Ebeneza TV.